Twari tuje kubonana n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi akaba n'umukuru wa Union Africaine, tuje gushimira igihugu cy'u Burundi ku gikorwa cyiza cyabashije gukora mu gihugu cyacu, ariko cyane cyane mu ngwano zagiye ziba mu karere tuvukamwo twebwe nk'ubwoko bwacu bw'Abanyamulenge. Tukaba twari tuje gushimira leta y'u Burundi hamwe n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi mu by'ukuri ku ntambwe ikomeye babashije gufata kurengera ubuzima bwari mu kaga bitewe n'intambara igihugu cyacu kiriko gicamwo zatewe n'igihugu cy'u Rwanda, kandi gikora cyitwaza izina ryacu ry'Abanyamulenge ndetse rimwe n'izina ry'Abatutsi mu karere. Tukaba twari tuje gushimira leta y'u Burundi mu by'ukuri ko turekonesa, tuzi neza y'igihugu cy'u Burundi babashe gukora kandi bakibandanije no gukora. Tukaba twari tuzanywe no gutanga iryo shimwe riri ku mitima ya benshi ariko batabasha kugaragaza. Tukaba twishimiye kubonana nawe, umubonano wacu nawe mu by'ukuri wari uw'ingirakamaro, kwari ugushitsa iryo shimwe. Ikindi no gusaba ko n'ubundi babasha gukomeza gutwerera amahoro mu karere tuvukamo. Tukaba twishimiye kubonana nawe. Icyo nicyo cyari kituzanye, kugira ngo tubashe kumugaragariza ibiri ku mitima yacu, ibiri ku mitima cyane cyane y'Abanyamulenge, baba bari hano mu gihugu cyangwa se muri iki gihugu cy'u Burundi, abari mu gihugu cya Congo, naho duherereye natwe mu gihugu cya Amerika n'ahandi hose hatandukanye. Turarekonesa byimazeyo iyo nkunga, ubwo bufasha, iyo neza y'u Burundi babashije gukora ku bwoko bwacu. Nicyo twari tuje kumugaragariza. Kuri ibyo bihuha bimaze bikwirakwizwa bivuga yuko leta y'u Burundi iriko ikora, ishaka gukora jenoside, ishaka gukora ubwicanyi, ahubwo ababivuga nibo babiteguye kandi bagiye babishyira mu ngiro. Ni kenshi leta y'u Rwanda yashoye ubwicanyi mu gihugu cyacu, ariko iyo itegura ubwicanyi itegura n'abo izabushiraho, izabutwerera. Rero kuba bavuga leta y'u Burundi ni ukubera ko yababujije kugera ku cyo bifuzaga kugeraho. Ntaco na kimwe dushinja leta y'u Burundi. Turekonesa ineza yabo, amahoro uno munsi igihugu kiriko gihumeka cyangwa aho bayoboye ubwoko bwacu buriko buhumeka, tuyakesha leta y'u Burundi hamwe na leta yacu. Rero ubwo bwicanyi ntabwo tuzi buvugwa yuko niho tuvuka, kandi ntitwovugirwa n'u Rwanda yuko u Rwanda sibwo ruzi ibibera iwacu kuruta aho tuvuka twebwe. Kandi si bo botugirira imbabazi zo gutabaza ngo baradutabarize. Twe twenyine dufite akantu dushobora gutabaza. Tuhafite ababyeyi, nta Munyarwanda uri hariya, hari Abanyamulenge. Twishoboreye kuba twavuga. Rero nta bwicanyi bukorwa na leta y'u Burundi, ahubwo ni ineza. Bakaba barakomye mu nkokora ibikorwa bibi n'ubwicanyi u Rwanda rwashoye hariya, kubasha kutagera mu byo kuko babiteganyaga. Yego barishe, ariko nanone ntibaturangije. Rero leta y'u Burundi yabashije kuturengera, n'uyu munsi amahoro turiko duhumeka turayakesha leta y'u Burundi hamwe na leta yacu ya Kongo.
Oye! Kama Son Excellence anamaliza kusema, sisi tunatoka Amerika na kuna mmoja ambao wanatoka Lubumbashi, wanaishi kwa nchi yetu. Tulikuja hapa kuféliciter kazi ambayo Son Excellence President de la Republique iko anafanya kwa nchi yetu na akisaidiana na mheshimiwa hapa kwa kazi nzuri. Hata nchi yetu imepata na vita vikali kutoka Rwanda, lakini wanaendelea kuunga Wakongomani wote pamoja, na sisi ndio tulisema tuoneshe nchi yote na hata mataifa kama tuko nyuma ya nchi yetu, tuko nyuma ya ideolojia ya Son Excellence, na tulipenda tena kushukuru nchi ya Burundi kwa jinsi mmeungana mkono na nchi yetu kupiganisha adui, na tuna amani kama watashinda. Ndio hiyo tunapongeza watu wote na pole sana kwa vitu ambavyo vimewakumba, na tunajua kama Tutashinda hii vita. Hao wote ambao wanasimama mbele yenu ni groupe ya Wanyamulenge wanaungana kwa organisation ambayo inaitwa BGA, Banyamulenge Global Advocacy, na tulisimama kusema tuungane mkono nyuma ya nchi yetu. Asante sana.
Jambo yenu wakaaji wa Uvira, jambo tena. Kwanza tunasema shukurani kwa wakaaji wa Uvira. Kuna kitendo ambayo imepatikana hapa nyuma nyuma. Mnajua wavamizi wa AFC M23 wakiungwa mkono na Rwanda walitafuta Wanyamulenge ambao wanaishi hapa Uvira wauawe, kisha wapate prétexte ya vita. Lakini wakaaji ya Uvira mmesema hapana, tutabakia na Wanyamulenge hapa, na leo tunawaona, tunawapongeza sana. Neno ya pili, Rwanda imefanya miaka 30 ikidanganya inakuja kulinda Wanyamulenge. Hiyo ni uongo, tunakanusha. Rwanda haijakuja kutusaidia. Rwanda kila mara ikikuja hapa ni sisi Wanyamulenge tunapoteza. 1996 Mnyamulenge alikuwa anaishi tangia Kamanyola mpaka Vyura, lakini wakati Rwanda imedanganya imekuja kutusaidia, ndio wakati tumeanza kupoteza, mpaka leo tunabakia nafasi kidogo tu. Tukasema hatuwezi kubali uongo wa Rwanda iendelee kudanganya dunia mzima ikisema inakuja kuwalinda Wanyamulenge. Rwanda anatoka Rwanda kuja kupora mali ya Kongo, anaona kama hatatuma majeshi waingie kupora mali ovyo ovyo, anadanganya eti anakuja kulinda Wanyamulenge. Lakini niwaambie ukweli, Kagame hana ndugu. Ndugu yake ni yule ambaye anamsaidia kupora mali ya Kongo, akuwe Muhutu, akuwe Mtusi, akuwe Nanga, akuwe Bisimwa, ule ndio ndugu yake. Lakini mwenye anasema hataki kutumika na Kagame atauawa. Tunasema shukurani, tumepata rais wa mzuri wa kuunganisha Wakongomani, rais wetu Felix Tshisekedi anaunganisha Wakongomani wote kwa umoja. Lazima Wakongomani sisi wote tusimame, tumuunge mkono, tujenge nchi yetu. Nchi yetu imerudia nyuma sana, hatuna barabara, hatuna nini, lakini wakati Felix alianza kutengeneza barabara, na ndio wakati Rwanda imemwanzisha vita. Lakini niwaambie ukweli, Wafulero, Wabembe, Wanyamulenge, Wanyindu, Washi, Warega, tukiungana sisi wote, Rwanda haiwezi ikatushinda. Nishukuru tena liwali wa jimbo, naye anafanya kazi ngumu ya kuunganisha Wakongomani. Hivi Uvira tunaiona iko na sécurité, tumewaona Wanyamulenge wakitembea kwa pikipiki, tunawaona wengine wakikaa hapo. Wamedanganya ulimwengu eti Mnyamulenge hawezi tembea Uvira. Tumekuja kuonesha dunia mzima kama Uvira tutatembea, Baraka tutatembea, Fizi tutatembea na Minembwe. Niwaambie kama hao wakaaji ya Minembwe ni watu wameshikwa mateka na AFC M23. AFC M23 na Rwanda wanakuwa wakipoteza Minembwe, wanapoteza protect, hawatadanganya tena dunia eti wanakuja ku. Tumeomba serikali, tumeomba gavana walibérer hao watu wa Minembwe na kisha tuishi kwa amani. Asante sana.